Hapa kidogo nitachukua nukta, nitasimama kidogo katika upande wa kutaja huyu mwanachuoni kwamba ni Abu Abdillah. Hapa ndugu zangu kuna Kun'ya. Hii Abu ni Kun'ya, inatambulika katika lugha ya kiusomi kwamba ni Kun'ya, yani mtu kujiita na jina la mwanawe. Na hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna ya masahaba zake, na ni sunna kwa kila mtu ambaye anajinasibisha na anamfuata na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kujipatia hii Kun'ya. Hii ni sunna. Kun'ya kama hii haiwajibishi kwamba umeoa wala umeolewa, sawa eh? Ndugu yangu mtazamaji, sawa sawa umeoa unaweza kujipatia Kun'ya. Dada yangu mtazamaji, haujaolewa utajipatia Kun'ya ummu fulani, sawa. Na kama umeolewa sawa sawa umezaa, kama umeoa sawa sawa umezaliliwa. Mwanamume azai jamani, eh? Mwanamume uzaliliwa. Sawa sawa umezaliliwa mtoto, waweza kujipatia Kun'ya. Kwa yule ambaye labda pengine alikuwa hana Kun'ya, lakini leo amejua kwamba ala, kumbe katika sunna pia ni mtu kujipatia Kun'ya, na tayari ushapata watoto watatu, wanne, wawili, basi unaambiwa kwamba ubora zaidi ujipatie Kun'ya kwa yule mtoto wako mkubwa. Mtoto wako mkubwa ni Abdallah, Abu Abdillahi, Umu Abdillahi, sawa. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yuko na Kun'ya, yuko na Kun'ya anaitwa nani? Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu yuko na Kun'ya ni Abu nani? Ha. Haya, ndugu yangu mtazamaji, tafuta Kun'ya ya Abu Bakar radhiallahu anhu, ulijue wewe kisiri yako huko nyumbani. Abu Bakar anaitwa Abu nani? Hiyo ni kazi na kuacha wewe ndugu yangu mtazamaji, dada yangu mtazamaji, tafuta Kun'ya ya Abu Bakar radhiallahu anhu, inaitwa nani? Abu nani? As-Siddiq Abdullah ibn Abi Quhafa. Tukija kwa Umar radhiallahu anhu, yuko na Kun'ya anaitwa Abu Hafs, Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Tukija kwa Ali yuko na Kun'ya anaitwa Abu nani? Abu al-Hasan, Abu al-Husayn radhiallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Wa halumma jara min kathiru min as-sahaba, wengi katika sahaba. Abdullah ibn Abbas ni Abu al-Abbas, sawa. Abdullah ibn Umar Abu Abdullah. Masahaba wengi, kila sahaba yuko na Kun'ya yake. Saad ibn Abi Waqas anaitwa Abu Ishaq, sawa. Wengi katika masahaba. Anas ibn Malik anaitwa Abu Hamza. Masahaba wengi tu, wengi tu. Minhum man ishtuhira bikunyati wa minhum man kana lahu Kun'ya wa lam yashtahir bih. Masahaba wapo ambao walikuwa na Kun'ya na wakawa ni mashuhur kwa hizo Kun'ya zao, na kuna wengine walikuwa na Kun'ya zao lakini hawajakuwa mashuhur nazo, mpaka ufanye kutafuta alikuwa anaitwa Abu nani huyu, Abu nani, ndio utapata baadaye. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni sunna pia vile vile ya wanazuoni wetu. Wanazuoni wetu wote au wengi wao isipokuwa wachache walikuwa na Kun'ya. Al-Imamu Shafi Abu Abdillahi, Al-Imamu Dhahabi huyu Abu Abdillahi. Wanazuoni wengi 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 walikuwa na sunna hii ya al-Kun'ya. Leo maajabu Sheikh, kwamba wewe miaka ulionayo hiyo haujulikaniwi kwa Kun'ya, kwa abu fulani au ummu fulani. Imekuwa kwamba hii ni sunna ya watu fulani tu. Kiulizaje, unaitwa nani bwana? Tu abu fulani. Ah, kumbe ni wewe wale wale bwana. Wakina nani? Wakina abu abu. Hii wakina nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni masahaba ndio walikuwa na sunna hii ya kina abu abu abu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika durusi kama hizi tunajifunza mengi, tunajifunza mengi yale ambayo ni makusudio ya kuweka madarasa kama haya, na pia tunapata faida nyingine mbalimbali, tunaelimika katika mambo tofauti tofauti kama hili la sunna hii ya al-Kun'ya, kwamba tujipatieni sunna kama hii ya al-Kun'ya. Allah atuwezeshe katika hilo.